Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa kipekee kabisa niwakaribishe Watanzania wote ambao wanafuatilia mkutano huu mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari vilivyokuja hapa. Na niwakaribishe pia mashabiki na wanachama Young Africans. Lengo la kuitisha mkutano huu ni kutaka kuwajuza mambo mawili matatu kuhusu klabu yetu Young Africans na nini tunataka tukifanye kwenye mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa siku ya Jumatano dhidi ya Namungo Football Club. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu imerejea salama kutoka Kigali, Rwanda. Timu iliingia jana usiku kutokea Kigali, Rwanda na wachezaji wakaenda straight makwao, lakini leo kambi inaendelea pale Avic Town majira ya saa 10 jioni hivi tutaanza mazoezi yetu kuelekea mchezo wa Jumatano dhidi ya Namungo Football Club. Wakati tunasafiri tunakwenda Kigali, Rwanda, tulitoa taarifa ya kumkosa nahodha wetu Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye taarifa yake tuliisema anakosekana kwenye timu kwa sababu ya matatizo ya kifamilia ambayo alimkumba, na benchi la ufundi chini ya Master Gamondi akapewa ruhusa aende kushughulikia matatizo yake ya kifamilia. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia nahodha wetu Bakari Nondo Mwamnyeto, Mwenyezi Mungu amemjalia mambo yake yamekwenda sawa, na leo timu inapokwenda kuanza mazoezi pale Avic Town tukijiandaa na mchezo wa Jumatano dhidi ya Namungo Football Club, nahodha wetu Bakari Nondo Mwamnyeto atakuwa sehemu ya wachezaji ambao watafanya mazoezi na kikosi kuelekea mchezo huo. Nimewambia tuna mechi ya ligi siku ya Jumatano na itachezwa pale Azam Complex majira ya saa 1 kamili jioni. Mpinzani wetu ni Namungo Football Club. Kama ilivyo kawaida, hauwezi kuwa msimamo wa ligi kuu ya NBC na ukatazamika kama klabu inayoitwa Yanga haipo kwenye nafasi ya juu. Huo hauwezi kuwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Tumesafiri kwenye majukumu ya kitaifa kwenda kuliwakilisha taifa letu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tayari msimamo umebadilika. Kuna watoto wamerukaruka wamekuja juu pale. Kwa hiyo ni wakati wa kwenda kuwakumbusha hawa watoto pia ambao nao wamekuja juu kwenye nafasi ya kwanza, ili uitwe msimamo wa ligi kuu ya NBC na ukapendeza kutazamika, ni lazima nafasi ya kwanza au amekaa Young Africans. Na huu mchezo wa Jumatano inshallah dhidi ya Namungo Football Club ndio utakuwa mchezo ambao unakwenda kuturejesha kwenye nafasi yetu. Tutakuwa tunakaa nafasi ya kwanza tukienda kimataifa, ikitokea ligi imechezwa mtu kaja juu, tukirudi tunamrudisha kwenye nafasi yake. Utaratibu utakuwa huo kwa sababu hatuwezi kuruhusu watu wakakaa namba moja kwa muda mrefu, wiki mbili, wiki tatu, wanaweza kujisahau kidogo. Tunajua utakuwa mchezo mgumu kwa sababu Namungo Football Club ni miongoni mwa timu ngumu zinazoshiriki ligi kuu ya NBC Premier League. Wako na mwalimu mwenye uwezo mkubwa Cedric Kaze ambaye alikuwa na klabu yetu last season. Kwa hiyo tunaamini utakuwa mchezo mzuri kweli kweli kwenye umbinu, lakini pia kwenye ufundi pale kwenye pitch. Wako na wachezaji wazuri, wako na mwalimu mzuri, lakini pia sisi Yanga tuko na benchi la ufundi zuri, tuko na wachezaji wazuri ambao tunaamini watakwenda kuipambania nembo ya klabu yetu iweze kupata matokeo mazuri, turudi katika nafasi yetu ya kwanza. Mchezo huu utapigwa Azam Complex kama nilivyowaambia majira ya saa 1 kamili jioni. Nichukue fursa hii kuwatangazia viingilio vya mchezo huu ambavyo tayari vimeshaanza kuuzwa kwenye vituo mbalimbali, lakini pia kupitia mitandao ya simu. Wenzetu wa Ncard tayari wameshatoa huduma huko, viingilio vimeshaanza kuuzwa. VIP A ni shilingi 20,000, VIP B ni shilingi 10,000 na VIP B ni 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Naomba nirudie kwa ambao hawajasikia vizuri. VIP A ni shilingi 20,000 mchezo wetu wa Yanga na Namungo Football Club. VIP B ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Mechi hii itachezwa Jumatano Azam Complex saa 1 kamili jioni. Sasa mechi hii ina upekee wake. Mbali na kuwa mechi ya ligi kuu ya NBC, Lakini mechi hii sisi Yanga, mechi hii ina upekee wake. Na upekee wake ni upi? Juzi wakati klabu yetu ipo Kigali Rwanda, na tukacheza mechi dhidi ya Al Merrikh pale, tukashinda goli 2-0. Stori kubwa Afrika haikuwa Yanga kushinda goli 2-0 ugenini. Stori kubwa iliyotikisa Afrika ni rekodi ambayo mashabiki wa Yanga wameiweka, kwa kuwa mashabiki wa kwanza barani Afrika kusafiri umbali mrefu na timu yao kwenda kuishangilia kwenye uwanja wa ugenini. Story ilikuwa hapa. Mashabiki wetu wa Young Africans wameiingiza klabu yetu kwenye historia, wameipa rekodi klabu yetu kuwa klabu ya kwanza iliyokuwa na mashabiki wengi ugenini kwenye mchezo wa Champions League. Hakujawahi kutokea mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kukawa na mashabiki wengi kiasi kile ambao walitokea pale Kigali. Tunaonaga hapa timu za kaskazini zikija hapa wamezidi sana watu 100, 100, 110, 150. Safiri sana hawatoboi buku. Yaani mechi inapigwa pale hawatoboi buku ambao wanasafiri. Yaani kwa mfano wa Morocco wanasafiri wanakwenda Misri, hawatoboi buku ambao wanaingia uwanjani. Na hapa hatuzungumzii wale ambao wanaishi kule, sababu je kuna timu zinasafiri alafu unakuta kuna wanafunzi wanasoma kule, kuna Watanzania pia wanaishi kule. Tunazungumza msafara wa mashabiki ambao wametoka Tanzania wameenda nchi jirani kwenda kuishangilia timu yao kwenye mchezo wa ugenini. Hapo ndiko stori kubwa ya Afrika ilipokuwepo. Na nitumie fursa hii kuwapongeza sana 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 wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans waliohakikisha wamesafiri kilomita nyingi kwenda kuitengeneza heshima ya klabu yao, kwenda kutengeneza historia na rekodi kubwa ya klabu yetu ya Young Africans. Sasa mchezo huu wa Jumatano, uongozi wa Young Africans umeutengeneza maalum kuwa mchezo wa sisi wanayanga kuwatambua na kuwapa maua yao mashabiki na wanachama wote ambao wamesafiri kutoka Tanzania kwenda Kigali, Rwanda. Nazungumzia kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Tanga, Mwanza, Geita, Kigoma, Kahama na sehemu nyingine ambazo nimesahau kuzitaja. Wote ambao walisafiri siku ya Jumatano pale Azam Complex, mchezo huu ni maalum kwao, kwa club kusherehekea pamoja historia hii na kuwapongeza kwa kuisaidia klabu yao kuingia kwenye hiyo rekodi, klabu ya kwanza Afrika. Sasa mchezo huu tutautoa special kwa ajili ya hawa mashabiki wetu. Kwa sisi ambao hatukubahatika kusafiri, ambao tuko Dar es Salaam kwa sababu tofauti tofauti ya kusafiri, uko zako Mbande, uko zako Mbagala, Kinondoni, Kawe na sehemu yoyote ile, hukubahatika kusafiri kwenda Kigali Rwanda kwenda kuishangilia timu yako. Mchezo huu wa Jumatano ni mchezo wako pia maalum wewe kuja kuwapongeza mashujaa wa klabu yako ambao wamekwenda kuitengeneza historia ambayo leo hii wanayanga wote tunajivunia nayo. Hukusafiri, lakini leo hii unaweza kuingia kwenye grupu la WhatsApp ukatamba kwamba klabu yangu imeweka rekodi, tumekwenda kuujaza uwanja wa ugenini. Hukusafiri, lakini unaingia kwenye peji yako ya Instagram unatamba kwamba klabu yangu imeweka rekodi ya kusafirisha watu wengi kwenye uwanja wa ugenini. Kwa hiyo mchezo wa Jumatano dhidi ya Namungo, wewe ambaye haukusafiri utakuwa umefanya kosa kubwa kama hautakuja Azam Complex kusherehekea pamoja na mashujaa ambao wamesafiri umbali mrefu kwenda kuitengeneza historia ya klabu yetu. Tunataka ambao wamesafiri wako Mwanza, ambao hawatapata bahati ya kuja kwenye mchezo huu wa siku ya Jumatano, wakiwa kwenye TV wanaona Azam Complex imejaa na wanaona wakipewa maua yao. Sasa maua yao tunawapa kwa namna gani? Kwenye football inafahamika shabiki ni mchezaji wa 12 kiwanjani. Hii kila mtu anafahamu. Na kwenye hiyo dakika ya 12 mashabiki wote wa Yanga ambao tutakuwa tumeingia Azam Complex, dakika ya 12 ya mchezo, Tatakiwa tusimame kwa dakika moja, tupige makofi ya heshima kwa kuwapongeza wananchi, wanachama, mashabiki wenzetu ambao wamesafiri kuelekea Kigali kuitengeneza historia ya klabu yetu. Dakika ya 12 ya mchezo tatakiwa tusimame uwanja wote wa Azam Complex. Lakini pia kama upo kwenye kibanda umiza popote pale, dakika ya 12 mwananchi unatakiwa usimame. Waambie leo tunawapongeza mashujaa wetu ambao wamesafiri umbali mrefu kuitengeneza historia ya klabu yetu. Na dakika hiyo ya 12 kutakuwa na surprise ambayo uongozi tumeiandaa pale, mtaiona Azam Complex. Kwa hiyo kubwa kwa mashabiki ambao watakuja Azam Complex, kwanza lazima uje. Haiwezekani Afrika imeona picha yetu pale uwanja wa Kigali Pele, watu wamejaa namna ile. Mchezo unaofuatia lazima mitandao mikubwa Afrika ifuatilie hiyo timu, waanze kujifunza tamaduni zetu, wajifunze tunawezaje kujaza viwanja vya ugenini. Maana yake wanataka kuona uwanja nyumbani tunafanyaje. Kwa hiyo nikwambie mshabiki wa Young Africans, hapa ndiko wakati ambako nataka tutengeneze standard yetu. Standard ya timu yetu itengenezwe hapa siku ya Jumatano. Mapema kabisa, mechi inaanza saa 1, sisi saa 12 tumeshaja hapa. Na ikifika dakika ya 12 tunasimama wote, tunawapigia makofi kwa dakika moja mashujaa wetu ambao walisafiri kwenda Kigali. Baadhi tutakuwa nao pale Azam Complex. Kwa sababu kwa taarifa ambazo niko nazo wameshavuka Morogoro, wanaingia sasa hivi Dar es Salaam ndani ya masaa mawili yajayo. Lakini wale wa mikoa jirani tayari wameshafika na Mwenyezi Mungu amejalia wamefika salama. Kwa hiyo hawa ambao walitokea Dar es Salaam masaa mawili kutoka sasa hivi watakuwa wameshaingia na kupumzika kuendelea na shughuli zao. Kwa hiyo hawa wengine tutakuwa nao pale Azam Complex, lakini wengine ambao Kahama, wako Bukoba, wako Mwanza, lazima tuwaonyeshe kwamba sisi ambao hatukusafiri tunajivunia nao pamoja na tunawapongeza kwa historia ambao wameitengeneza. Hakujawahi kutokea, ni sisi peke yetu. Kwa lazima tujivunie hilo jambo. Lazima tuonyeshe kwamba hili jambo halijatokea kwa bahati mbaya. Hii ni klabu kubwa na ina wanachama kweli wenye mapenzi na klabu yao. Ina wanachama ambao wanaipenda timu yao, sio mashabiki tu ya oya ambao wanapiga mdomo mwingi mitandaoni hawaonekani viwanjani. Jumatano ni siku yetu kwenda kuionyesha Afrika kwamba hatukujaza uwanja ugenini kwa bahati mbaya. Kwa hili ni deni kwa wanachama na mashabiki wa Yanga ambao hawakusafiri kwenda Kigali. Mnatakiwa mje kwa wingi siku ya Jumatano pale Azam Complex, na dakika ya 12 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutasimama wote kama ilivyokuwa utaratibu wetu la season wakati tunazihesabu zile unbeaten. Dakika ya 12 tutasimama. Unaweza ukajiuliza tutaifahamu vipi dakika ya 12 wakati tayari mechi imeanza. Kwanza tutakuwa na screen pale Azam Complex, kuna screen pale itakuwa inatuonyesha dakika, lakini tumewambia kuna surprise ambayo tutaifanya kwenye dakika ya 12. Kwa hiyo ikifika muda huo tunasimama wote kuwapa maua yao wanachama na mashabiki wenzetu ambao wamesafiri umbali mrefu kwenda kuitengeneza historia ya klabu yetu. Kwa hiyo mechi ya Jumatano haishii tu kuwa mechi ya ligi kuu, ni mechi special ya wanayanga kwenda kusherehekea historia yao na kuwapa maua yao wale wanachama na mashabiki ambao walisafiri umbali mrefu kwenda kuitengeneza historia ya klabu yetu. Kwa haya machache, ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru sana nyie ambao mlikuwa pamoja na klabu yetu ya Young Africans kwenye safari hii ya Rwanda, ambao mmesafiri, najua hamjawaambia wenzenu mazuri ambayo mmeyapata kule, na kama hamjaambiwa niwaambie ndugu zangu, wenzenu wameenjoy. Wameenjoy burudani nje ndani. Na miezi 9 ijayo inshallah tutakuwa na ripota wengi Rwanda. Kila chombo kilichosafiri patakuwa kuna ripota wake ashatengenezwa kule kwa ajili ya kukava story za Tanzania na Rwanda. Hawajasema, nawaambia wenzenu wameenda kutengeneza maripota kule Kigali Rwanda, mtawajua wakati ukifika. Nikaribishe maswali kama yapo kabla hatujafunga mkutano wetu huu. Karibu Nasibu kutoka Ndola. Nzuri. Nasibu Mkoma. Na kujibu tu kwa kifupi, Nasibu, hii klabu inaitwa Yanga ni kubwa sana ndugu yangu.
Hii ni klabu ambayo haifanyi mambo yake kwa kurupuka. Bahati mbaya tukitangazaga vitu watu wanavichukua na kuanza kuvidoubt. Itawezekana kweli? Lakini hatukurupuki ndugu yangu. Tayari imeshafanyika mawasiliano na bodi ya ligi, tumewaeleza idea yetu na bodi ya ligi yenyewe, bodi ya ligi. Unajua hivi vitu haviendi mbalimbali ndugu zangu waandishi wa habari. Bodi ya ligi ni bodi inayolea vilabu vyetu. Vilabu hivi mafanikio utakayoyapata huwezi kuyatenganisha na bodi ya ligi yetu. Ukisikia ligi yetu imekuwa bora nafasi ya 5 barani Afrika, sio kwa sababu ya kuposti, unaelewa she, ni kwa sababu ya performance ya hizo timu zilizo chini ya bodi ya ligi. Kwa hiyo hakuna namna unatenganisha mafanikio ya club kwenye ngazi ya kimataifa na bodi ya ligi. Yaani haya maua ya vilabu haya, bodi ya ligi yenyewe ndio anayapenda. Yaani sasa hivi Afrika, kwa mfano, kuna mtandao huko South Africa uliripoti taarifa ya Yanga kujaza uwanja wa ugenini. Taarifa ile inasema klabu hii kutoka Tanzania, Tanzania ambako mpira unasimamiwa na TFF na bodi ya ligi. Maana yake indirect pia bodi ya ligi pale imepata maua yake, kwamba ni bodi ambayo inaendesha mpira wake kwenye namna ambayo una mwamko mkubwa na Watanzania kiasi wanaupenda. Ziko bodi nyingine huko, federation nyingine zinasimamia ligi na mashabiki hawaelewani na hizo federation. Lakini hapa kitendo cha mashabiki kuwa wanakwenda wengi viwanjani, wanasafiri wengi, maana yake kuna mfumo mzuri wa kiuendeshaji wa bodi ambao unawavutia Watanzania kuweza kufuatilia hizi timu. Kwa hiyo tumeshafanya mawasiliano na dakika ya 12 surprise itakuwepo ndugu yangu. Siwe na wasiwasi. Kama tukiamua tule pale jukwani mchezo tunaingiliaje? Tukaamua dakika ya 12 tunagawa ubwabwa, mechi itasimama. Na si vipi bwana? Wewe subiri surprise shehe. Swali lingine muhimu kweli kweli. Na hapa mashabiki waelewe. Yaani sisi Yanga tunaangusha moja moja. Hatuwezi sasa hivi tukaanza kusema kwamba mechi ya tarehe 30 tunataka tumfunge El Merreikh tuende hatua ya makundi. Pointi tatu za Jumatano ni muhimu kweli kweli. Muhimu kweli kwa sababu hizi pointi tatu hizi kifika mwezi wa 5 mwakani wakati tunapokea ripoti ya Kigali itakuwa ni mwezi wa kusherehekea pia ubingwa. Si ndio bwana? Kwa hiyo ukizipoteza hizi pointi kwa focus ya kuanza hatua ya makundi peke yake, ikifika mwezi wa 5 utakuwa una deni la kufidia hizi pointi. Ndio maana baada ya mchezo wa El Merreikh kuisha kule Kigali, story yake tumeimaliza. Hapa Yanga kama taasisi tunainuka kwenda Jumatano. Hakuna mwana Yanga yoyote anayewaza mechi ya 30 kabla ya hii mechi ya Jumatano. Kwa hiyo hii mechi ya Jumatano ya ligi ni muhimu kwetu sisi kwa sababu inatupeleka kileleni mwa msimamo, point tatu muhimu, na inatuongezea sa confidence ya kuelekea mchezo. Ule mchezo haujamalizika she. Pale zilizomalizika dakika 90 za ugenini, bado kuna nyingine za hapa zinahitaji maandalizi yake, concentration yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi akili yetu inawawaza Namungo Football Club. Bas. Swali zuri Nasibu Mkoma, na mimi naamini miaka na miaka na miaka tumekuwa sisi ambao ni maafisa habari tumekuwa tunajipakulia sana minyama kiasi cha kwamba tunaacha kutoa shukrani kwa wanachama na mashabiki ambao wao ndio wenye hiyo timu. Yaani sisi hatubuni vitu 3000 kama wanachama hawana mapenzi na hiyo timu yao, vitu haviwezi kufanikiwa. Kwa kama kuna watu wanastahili sifa kwa yote yanayotokea ni wanachama na mashabiki wa Yanga, namna ambavyo wanaitikia mambo ambayo klabu yao inayandaa. Yaani leo hii tumeandaa ratiba ya kusafirisha watu, watu wasingeenda pasingekuwa na mafanikio. Umeelewa bwana eh? Klabu yetu imeshika namba 1 wa kufuatiliwa zaidi mwezi August kwenye mitandao ya Instagram. Hatungeweka content za ajabu kiasi gani kama wanachama wafuatilii pasingekuwa na mafanikio. YouTube tumekuwa na views milioni 7 August. Milioni 7 ni rekodi. Lakini hao watu ambao wanafuatilia, mwisho wa siku lazima tuwape credit yao. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wenzangu kwenye idara ya habari, tunafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuwapa kile wanachostahili wanachama wetu. Na kama kuna engagement nzuri ambayo inatakiwa iwepo na sisi uongozi tukajivunia, ni wanachama sasa kuongeza idadi yao ya kulipia kadi zao za wanachama, Kujisajili na kurenew ili sasa klabu yao pato liongezeke, tuendelee kufanya vizuri. Kwa wakati sisi tunaandaa hizi content, tunatoa idea mbalimbali, wanachama tunawapongeza, na sisi viongozi hii tujivunie sasa. Mwisho wa siku tunataka tuone idadi ile ikiongezeka. Juzi nilizungumza hapa kwenye press, nimeona mwitikio umeanza kuwa mkubwa, na leo nawakumbusha wanachama pale Kigali mlimuona Profesa Pacome, mlimuona alivyokuwa anafundisha akiwa na mpira mguuni. Mlimuona Stephane Aziz Ki, mlimuona Maxi Mpia Nzengeli, mlimuona Khalidi Aucho daktari, mliwaona kina Jobu, kina Yao na wengine. Wale wachezaji wale wanaoyafanya yote ni kwa ajili ya kuhakikisha klabu yetu inafanya vizuri. Lakini wale sio mashabiki. Aziz Ki sio shabiki wa Yanga. Pacome sio shabiki wa Yanga. Amekuja Yanga kufanya kazi. Ili akae muda mrefu Yanga na kazi yake ifanywe kwa ufasaha. Sisi wenye timu yetu, sisi mashabiki na wanachama, sisi wenye timu yetu, sisi jukumu letu ni kuhakikisha financially klabu yetu inakuwa stable. Na sisi pati yetu ni kulipia kadi zetu. Kilipa 24,000 yako ambayo ni shilingi 2000 kwa mwezi. Yaani hiyo ni shilingi 2000 kwa mwezi. Kwa mwaka ndio 20,000. Ukilipia 24,000 yako kwa mwaka, maana yake wewe ukiwa nyumbani unaangalia kwenye TV unasema yes, chama langu linamwadhibu mtu yule. Linakuwa chama lako halali kwa sababu umeshalilipia. Sio chama lako kwa sababu tu upo upo. Chama lako halali linamwadhibu mtu, unajivunia umelilipia. Kwa hiyo nikwambie Nasibu, tupokea shukrani zako, lakini kama kuna watu wanatakiwa wapongezwe ni wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga, namna ambavyo wanaitikia kwa mwamko mkubwa yale yote ambayo klabu inaanzisha. Chamazi, huu ni uongo. Ni kweli wenye uwanja wao kuujaza ule uwanja waeke pale kiingilio sio 5,000 ambayo Yanga tunaweka kiingilio kiwe 500, hawatajaza pale. Kama ni uongo, si wana mechi watangaze kiingilio 500 wajae. Kwa hiyo taja timu nyingine, Azam itoe. Azam ni special case kwenye kuujaza ule uwanja. Siku watangazie bure, wana Yanga pale twende tukaenjoy boli, ndio uwanja unajaa. Na Azam mara nyingi bei za bure bure zinaanza kuja sakaratul mauti pale. Labda wataka qualify hivi mambo magumu, mara njoni. Zaka akipata clip makala 8. Kwa hiyo ndugu yangu, kwanza lazima tuwapongeze sana kampuni ya Azam kwa uwekezaji mkubwa waliofanya kwenye ule uwanja. Hivi leo hii uwanja wetu wa Benjamin Mkapa upo kwenye marekebisho leo hii. Ina maana backup ilikuwa tucheze Uhuru. Uwanja wa Uhuru pale kuna timu imetumia hapa karibuni hapa na yenyewe inahama pale. Ziko sababu nyingi kwa nini timu hazipendi kutumia pale uwanja wa Uhuru ambazo mimi sitapenda kuzielezea hapa. Kwa hiyo option yetu nzuri ni Azam Complex. Pitch yake na standard, majukwaa yako vizuri, hata watu wa teknolojia ambao wanaonyesha mechi live pale wanacover kila eneo na watu wanaburudika wanaokuwa majumbani. Kwa hiyo tuwapongeze kwanza Azam kwa uwekezaji ule. Alafu hili swala la watu kuingia wengi kutengeneza rekodi, nafikiri hii ni changamoto kwa hivi vilabu vyetu vyote vikubwa. Tujenge viwanja vyetu. Tujenge viwanja vyetu, tutengeneze rekodi zetu wenyewe, si ndio bwana? Huwezi kwenda kwa mtu alafu unaambiwa na uwanja wako mdogo, unataka tujae mtu tuingie 5,000, tuingie 10,000, tuingie 30,000. Wapeleke kwako. Unaelewa bwana? Kwa hiyo tuwapongeze Azam kwa kidogo ambacho wamewekeza pale, kina maslahi makubwa na manufaa makubwa kwa Tanzania. Hizi rekodi nyingine hizi za watu kujaa sijui uwanja gani uwanja gani zitakuja, lakini kwanza tuwapongeze Azam. Na ule uwanja wenyewe wa Azam Complex, ndugu yangu, fuatilia. Kuna baadhi ya mechi haujai. Si ndio? Licha huo udogo ambao uko nao, kuna baadhi ya mechi haujai. Na ndio maana sisi tuko hapa kuwaambia wana Yanga tuendeleze hii standard yetu kwenye mechi ya ligi. Tukaja sababu hizi Afrika itakuwa inafuatilia. Bana hawa wametoka Kigali, tumeona kivumbi na jasho. Mechi yao inafuatia lini? Jumatano. Kuna mtu yuko Morocco anaambia mechi Jumatano anacheza wale. Okay, nitaifuatilia. Jumatano anaangalia anakuta uwanja mweupe.
Anasema okay. Kwa hiyo tutengeneze hiyo standard kwa kuja kwa wingi kwenye ule uwanja, na pakishajaa maana yake na sisi tunautangaza pia ule uwanja na wenye uwanja pia wanapata maua yao. Swali la mwisho kama lipo ndugu zangu, tufunge hili jambo. Karibu ndugu yangu. Hii nafikiri nilishalielezea, lakini kwa faida yako ni kujibu. Kwenye mchezo wa mpira wa miguu, shabiki anatambulika kama mchezaji wa 12 kiwanjani. Dakika hiyo ya 12 ni dakika ambayo sisi uongozi wa Young Africans tumeichagua kuwa dakika ya kuwaheshimisha mashabiki wetu ambao walisafiri kwenda Kigali Rwanda. Kwa hiyo kwenye ile dakika na hiyo surprise zitakazokuja watu watapata maua yao. Tungeweza kufanya dakika ya kwanza kama ulivyosema dakika 10, lakini kwenye football ukimwambia mtu shabiki ni mchezaji wa mangapi atakwambia wa 12. Kwa hiyo specific tumechukua dakika hiyo kwa ajili ya hiyo shughuli. Kufikia hapo ndugu zangu nasema asante na tukutane wakati mwingine inshallah.
Naam, ni ALLY Kamwe huyo akielezea mambo mbalimbali ikiwemo pia kuhusu mchezo unaofuata dhidi ya Namungo. Anasema kwamba mchezo dhidi ya
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.